Swali hapa, kuna haja ya kamati sasa kuingilia? Manake tafsiri yake kwa kile ambacho Young Africans wamekifanya, kwanza jana ni kama wameitaka kamati itoe maamuzi, wakati kamati yenyewe inasema maamuzi iliyoyatoa ni Yanga na Kagoma Wamalizane.
Wamalizane.
Tafsiri yake sasa, ili haya yote yaishe, kuna haja ya kamati sasa kuingilia kati, kuwaita hawa wote wawili na kujaribu kulisolve jambo.
Sasa umesikia, mi sioni sababu kwa sababu mlengo wa kwanza Yanga kwenda kupeleka hiyo kesi kule ni kuhusiana na mchezaji pia kuanza kutumika na klabu nyingine, kwa sababu hii kesi sio ya leo, muda mrefu tumeanza kusikia hivi vitu.
Tumalize.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kamati kujiondoa hapo na kuachia klabu na mchezaji amalizane ni kwa sababu pia huu ni mchezaji ambaye tayari ameshapewa kibali cha kutumika na klabu fulani ambayo ni Simba Sport Club, kwamba TFF wanatambua kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wa klabu ya Simba. Manake nyaraka zote za uhamisho zimefanyika kihalali, na ndio maana hata kwenye system ya CAF mchezaji ameingia, ndio maana amesafiri na timu. Kwa maana yake Young Africans tatizo ambalo wao wako nalo ni tatizo binafsi wao na mchezaji, kwa sababu hata Fountain Gate wamekataa kwamba wao hakuna issue yoyote ambayo ameweza kuifanya ya kijanja kijanja kwenye uhamisho wa mchezaji. Kwa kama kuna pesa ambayo ilitolewa binafsi kwa Yanga kwenda kwa Yusuf Kagoma, wamalizane nao binafsi. Maana ukienda kule jibu hakuna, kwa sababu nyaraka zote zinaonyesha hakuna utambuzi wa Young Africans kwa Yusufu Kagoma, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye hakuwa huru. Angekuwa huru hii kesi ingeendelea kuvuma, kwa sababu kuna mmoja angekuwa anafanyaje, analalamika kwenye upande wake, na ndio maana Yanga hakumuingiza kwenye system.
Na niongeze pia kitu.
Dimbani. Dimbani.